Shukran za kutosha zikufikie popote pale unazidi kufuatilia Double Updates, mtazamaji wangu. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Sasa kutoka kwa video yetu ya kwanza ambayo tumefanya leo, nimepata swali ambalo inabidi nijibu hapa na nijibu watu wakiwa wote, kwa sababu sikutaka kumjibu akiwa peke yake, kwa sababu ni swali ambalo naamini watu wengi wanaweza wakawa wanaliuliza. So ilikuwa hivi, acha nikurudishe nyuma kidogo tu. Kwenye video yetu ya kwanza nimediscuss drama ambayo ilitokea jana wakati anapumzishwa Beryl Achieng dadake Raila Odinga huko Bondo, ambapo nilikuwa nasema kilichotokea au tukio ambalo lilitokea la Winnie kumtambulisha Babu Owino kwa watu na kuonekana kama ile mbona kama Winnie hajampa heshima Oburu, kwa sababu unajua sehemu ambapo amekaa Babu na Oburu utakuta kuna teams mbili. Kuna timu atakwambia ni Babu anafaa awe ODM party leader. Kuna mwingine atakwambia ni Oburu anatakiwa kuwa anaongoza, na kila mtu wote waga wana sababu zao, you understand? Kwa hiyo ukiconnect zile dots utakuta kwamba kuna namna Winnie waga anaonyesha ile uncomfortability ya huyu Oburu kuwa party leader kidogo, mimi siko vizuri yani. Watu kama Babu hawa ndio tunataka kuwapea nafasi, and I think pia Winnie waga anasema hivyo kutokana na namna ambavyo watu waga wanataka, na nawazungumzia wafuasi wa ODM. And ndo maana mtu kama Winnie alisema huko Mombasa, kama mnakumbuka vizuri, kwamba inabidi turudi kwa watu, watu watuambie ni direction gani tunataka kufanya nini, tunatakiwa kuenda. So pale pale Ida, mama Ida naye pia alijitokeza naye aka simplify vitu, ikawa amemrudishia ile shukran Oburu na kuonyesha umati kwamba Oburu ndo kiongozi wa familia, lakini at the same time ndo kiongozi wa ODM, ndo ODM party leader kwa sasa hivi. Kwa hiyo hiyo inabidi ibaki hapo hapo. So Ida alijaribu kubalance kitu ambacho Winnie alikuwa anajaribu kufanya. So mtu ameniuliza swali akaniambia, Double J, sasa Ida ambaye ni mama Winnie ni kama alitofautiana na Winnie. Umenipata? Ni kama alitofautiana na nani? Na Winnie, akasupport Oburu. Umenielewa? Kwa namna huyo aliyeniuliza swali alivyoielewa. But again sio hivyo. And let me tell you something before hata nieleze kwa nini Ida hawezi kwenda against Winnie, lakini anaweza akaenda against Oburu. Hiyo nitakuelezea. But kitu kimoja ambacho nitakuwa kuweka kwenye kichwa chako ni kwamba any day anytime, any day anytime, Ida hawezi kwenda kinyume na Winnie. Ni ngumu sana. Anaweza, lakini ni ngumu sana. But heri hata akosane na Oburu, lakini sio Winnie. Nitakuelezea kwa nini. But before tuendelee, nina taarifa hapa ambayo naomba iwafikie timu nzima ya Double Updates, team Double Updates, lakini na mtu yeyote ambaye ni mgeni ambaye anatamani kuungana na sisi anaweza akajiunga. Na kuhusu nachozungumzia, hii video inakupa taarifa mengi zaidi, kwa hiyo itazame alafu ndo tuendelee tafadhali. Okay, kwanza kabisa nitakuwa nimefanya makosa kubwa kama sitasema asante kwa team Double Updates na wote tu ambao bado tunaendelea kushirikiana, kushikana mikono, kujinyima, kuchanga kidogo kidogo ili dada Ayuma hapa apate usaidizi. So Ayuma anaomba tumsaidie sisi team Double Updates, na itakuwa vizuri wewe ambaye unapatana na story hii hapa kwa mara ya kwanza, au tunapatana kwa mara ya kwanza, uelewe story yake, ndo hata wewe mwenyewe ukiamua kusaidia unajua unasaidia nani na ana shida gani na mambo kama hayo. Ayuma anatoka huko Kakamega, so alinitafuta miezi 4 iliyopita na ndo wakati alikuwa anajifungua. So akanielezea kwa ufupi story yake, akaniambia mimi naitwa Ayuma, nina ulemavu hapa, sio mtu ambaye anaweza nikatembea. Kama unavyoona hapa mtazamaji wangu, nilikuwa na mume ambaye ndo baba mtoto wake, waliachana wakati anaenda kujifungua and bado hawakuwa na nyumba, so walienda kupangisha. Ndio walipata nyumba ya 1500, double room ya 1500. So pale ndo analala nyuma, inakuwa mbele inakuwa ni kama kiosk. So kwa wakati huo, kwa sababu yule jamaa wake tayari walikuwa washaachana, ikawa stress ni nyingi, anaenda kujifungua, duka ndo hii hapa, anauza, inabidi atumie kwenye harakati za kwenye kujifungua, unahitaji chakula, mtoto anataka maziwa, mapampers, nguo na vitu hivyo vidogo vidogo. So nikamwambia kwa sasa hivi itakuwa ni vigumu hiyo miezi 4 iliyopita, kwa sababu tuna bado line up, tunawasaidia watoto hapa walemavu na yatima ambao tunawaga tunawasaidia, but nitaangalia story yako December. Amevumilia kiukweli, and hata hiyo kipindi, I mean, kipindi hicho nilimtuma mmoja wetu ambaye anaitwa Mama Magi. So Magi alipoenda, kweli kiukweli tumwambie asante pia Mama Magi kwa sababu amekuwa akisimama naye mpaka dakika hizi hapa, anamnunulia hata mapampas, hizi nguo, anampelekea shopping, amemsitiri naweza nikasema hivyo mpaka sasa hivi. At least amemsaidia saidia. So kwa sasa hivi God is good, alifaulu, alijifungua, and Magi aliporudi juzi akampata akiwa yupo, lakini matatizo ni mengi sana bado, kwa sababu ile nyumba bwana yalipwa, kioski ilianguka. Tukawa tunajaribu kupiga hesabu sasa, huyu Ayuma tutamsaidiaje? Sio mtu hata unaweza ukamtafutia kazi ukamwambia sasa kuanzia leo nenda ukafanya kazi fulani, hawezi kumove na mtoto mdogo na vitu kama hivyo. So tukafikiria, na tukawa tunaongea na Magi, kama tunasema kama tunaweza tukamtafutia stock awe anauza pale kwa duka itakuwa vizuri sana, na tumlipia hata kama ni rent ya kama miezi 12, kwa sababu analipa 1500, inamaanisha miezi 12 tutamlipia 18,000, si ndio? You know, all month yuko vizuri. Then ile stock ya ile duka tukiweka kama ya 20,000 yuko vizuri, na tumuongeze hata na ka shopping 5,000 hivi, awe anajishikilia shikilia. Unajua sasa unaweza ukapigia mtu wa boda akakimbia pale center akakuletea hata vitu vya wholesale, ukaendelea na biashara yako, itakuwa vizuri. Kwa sababu nilifikiria kumjengea and I was like, kujenga sasa na mtu hana namna ya kumlisha mtoto, si tutakuwa tumefanya kazi bure. So hata at least biashara hii tukimfanyia, jamani, hapo sasa anaweza akatafuta mwisho wa siku akakuta kitu cha kumlisha mtoto na yeye pale nyumbani akakula na maisha ikaendelea. So mimi nawaomba team Double Up, najua sometimes sio rahisi, but nawaomba popote pale mlipo tufanye challenge ya shilingi 20. Umenipata eh? Challenge ya 20, na 20 hii ndo itatusaidia kupata hii rent ya double room for 12 months. Hiyo itakuwa ni 1500 1500 times 12 ambayo itakuja 18,000. Hiyo the whole year tutakuwa tumemlipia rent. Then tutafute stock ya 20,000. Hapo stock atakuwa nayo vizuri sana, si ndo vitu vidogo vidogo, sukari, majani, chumvi, penseli, watoto wanaenda shule, donuts, mandazi, hivyo vitu vidogo vidogo pale center. Then tumpe na shopping hata kama ni ya 10,000. Hiyo tunajua hakuli stock, anajibuild nayo, and I'm very sure hawezi akajilet down kwa sababu at the end of the day yuko peke yake pale. And it's around 50,000 ambayo tunahitaji kwa sababu inakuja 48, then sasa hapa 50 unaweza ukatuma mtu wa pikipiki ameleta na nini na vitu kama hivyo. So tukiwa na 50,000 Ayuma atakuwa yuko pale, there is no need ya kumtoa hapo. Tuweke tu stock, tulipe nyumba, shopping kidogo, tuwe bwana tumemshikilia sehemu ambapo taweza enda. Mimi naamini itawezekana. Okay, asante sana kwa mara nyingine tena. Niseme polepole ndo mwendo, kidogo kidogo yetu hii hapa ndo tukikusanya tukiweka sehemu moja ndo itatusaidia big time kuhakikisha kabisa huyu dada anapata hapa usaidizi. So far so good, watu wanajinyima, watu wanajituma, and ndo maana ya familia na ndo maana naipenda familia hii hapa ya Double Update. So mtu yeyote ambaye anataka kujiunga na sisi, uko free, you can just call me or WhatsApp me. Ndo hata siku za usoni you never know. Shida waga zipigi hodi ndugu yangu. Ukiwa part ya familia, ukiwa part ya team, inakuwa ni rahisi sana wewe kupata usaidizi kutoka kwa team yenyewe hapa. Only kama waga una participate kwenye kusaidia watu. Mimi waga nashangaa watu wengine wanataka wasaidie, na hata tunaposaidiana hivi hawataki hata kuchangia hata 20 hii ambayo ni challenge ambayo ndo tunafanya. Sasa 20 na kuzuia jamani kuungana na sisi. Kwa hiyo 10, 20, chochote ambacho unaweza kufanikiwa kupata. Na wote tu ambao wanatusaidia au wanatamani kutusaidia kupitiliza labda 20 kwenda juu, there is no problem. At the end of the day, muhimu ni dada huyu hapo apate usaidizi. Now, acha tuendelee hapa. Number one, unafaa kuelewa Winnie alitaka tu ku, you know, not Winnie but Ida alitaka tu kumfanya Oburu wa feel kwamba tunakutambua kama familia hii nyingine hapa ya Raila. Umenipata? Tunakutambua. Winnie anaweza kaa na maoni yake, lakini mimi kama mama hapa mwenye nyumba tunakuelewa na tunakupa hiyo heshima na inatakiwa kuendelea hivyo. Na hiyo ni ya kubalance, ya muda tu. But wanapokaa peke yao, trust me, wanaongea. Winnie najua anaongea na mama yake, anamwambiaga mama, Mimi mbona kama nahisi hivi na hivi na hivi. Hata mama mwenyewe huwaga anamwambia, mwanangu mimi ni heshima tu nampa Oburu, lakini ni wewe ndo unataka. And let me tell you the reason why mama anaweza akaamini Winnie kuliko hata Oburu. Kitu cha kwanza, Winnie ataonekana mtu ambaye anaiwakilisha ile continuation ya legacy ya Raila. Umempata? Yaani ana hiyo doubt. Like Ida hawezi kuwa na doubt na Winnie. Umempata? Then kitu cha pili, Winnie unajua kwa kipindi ambacho amekuwa nyuma ya baba, pole pole tu wakati baba anafanya mambo yake, kwa kipindi ambacho amekuwa na baba, Winnie amekuwa active politically, amejifunza mambo mengi sana, umenipata, na anaweza akawa loyal kwa ODM hata kuliko Oburu. Number 3, Winnie bado ni mdogo na ana nafasi nzuri sana ya kuendelea kukua, kujifunza na hiyo mambo mengine ambayo yanakuja. Mtu kama Oburu unataka kumwambia nini? Akiamua anaenda kwa Ruto, si anaenda. And let me tell you, hata Oburu mwenyewe ana watoto wake na hakuna mtu ambaye hatakagi mazuri, na trust me, kama nafasi ikipatikana anaweza akawapa wale watoto wake. So mtu kama Winnie pia mamake anaweza kawa anamtambua, ni mdogo bado ana energy na anaweza akalan na bas akapanda hivyo pole pole. Lakini pia Ida anaweza akamwamini Winnie kuliko mtu yeyote wa nje, kwa sababu anaamini mtu wa nje anaweza akashift ile loyalty ambayo inatakikana hapa ODM. Na tayari sio siri tena, mtu kama Oburu, kwani ni ngumu wewe kujua kwamba Oburu ana support Ruto na anatamani kusupport Ruto 2027 na mtu kama Winnie hataki? Na kwa sababu hapa kuna teams mbili, is either usupport Ruto na uivunje hiyo ODM ama ubaki kwa watu na uilinde hiyo ODM. Ndio utofauti wa Winnie na Oburu. Sio kama unanielewa? Hiyo ndo wana shida nayo kama familia ya Raila, wachana na ya Oginga ama ya umempata ya babake kina Raila. Hiyo ndo unataka kuelewa kabisa. So mtu kama Winnie mama anaweza akawa anamtrust kuliko mtu yeyote. Hawa watu wengine wanaweza wakabadilika bwana mapema kabisa. Lakini pia kitu kingine, mtu kama Winnie ana ile public courage. Afu ni mtu ambaye anaongeaga yani bila hata uoga yani. Waga Winnie ni watu ambao hawaogopi kuongea. Ni watu ambao wanaongea lakini sio kwa uoga. So Ida anaweza akaamini hiyo kwa sababu pia ni damu tu, ni line tu fulani ambayo imepangwa kutoka Raila. Yani wako hapa tu, ni kitu ambacho wanaweza wakafanya vizuri. Umenipata eh? Lakini pia kitu kingine, okay, naelewa Oburu anaweza akawa ana understand. Oburu anaweza akawa ana understand zile sacrifices, struggles and historia ya baba. But let me tell you, Winnie anaweza akaifeel. Oburu anaweza aka understand, lakini Winnie anaweza akafeel. Yes, baba na Oburu ni mtu na ndugu yake. Mandugu, trust me, waga sio hivyo ambavyo watu wanafikiria. Baba na mwanae, tena msichana. Wewe bwana, wewe atamwamini Ida, ataamini Winnie zaidi ya kuliko Oburu, na hiyo yani haitakiwi hata kuwa na debate, umenielewa? Alafu mtu kama Winnie ni mtu ambaye ukimwangalia ni tayari ashakuwa, yani ni natural political here. Yani ukiangalia familia ya baba, Winnie ni mtu ambaye ni mwanasiasa automatic tu. Ukimsikia akiongea nini, unaona kabisa huyu ni baba mdogo, sema yeye msichana, umempata. Lakini baba mdogo huyu ana baadhi ya vitu ambavyo baba alikuwa navyo, kwa hiyo inakuwa rahisi. Unajua mtu kama Oburu watu wengi walikuwa wanamjua ndio, kwa sababu kuwa brother wa Raila, lakini sio mtu ambaye ashai hata historia jinsi ilivyo ya baba na vitu hivyo vyote ambavyo baba amepitia. Oburu sio mtu wa hivyo vitu, yani hakuwa umsikizi kwenye historia kwamba alikuwa hivi kwa hivi, not that namlinganisha na Winnie, but again kidogo utakuta hesabu haziingiani hapo. And mtu kama Winnie tayari anaweza akafeel kuliko hata Oburu. Najua kuna watu wengine watakataa, but again nipe maoni yako the reason why unakataa. Lakini pia kitu kingine, of course Ida anaweza akawa anaogopa kwamba ODM mikononi mwa watu wengine ambao labda hata hawafeel hii ODM imetoka wapi, inaweza ikawa ni ngumu kidogo. So anaweza kaamini mtu wa nyumbani, kwa boma kabisa, kwa nyumba, hata sio kwa boma, kwa nyumba, kwa sababu boma sasa sina nyumba kibao. Lakini Winnie tayari ashajitengenezea zile tunaita network. Tayari yeye ashajitengenezea hivyo, yani sio kwa society pale, Sio kwa media, sio kwa politics za kimataifa. Ni mtu ambaye tayari yuko vizuri. Kwa hiyo I don't see the reason why Ida anaweza akaenda against Winnie kama anataka kuendelea. Lakini ya mwisho kabisa, Ida may see Winnie as the best way to secure both the Odinga family unity and ODM unity. Yani wewe hata wewe ukiangalia taratibu tu, usiangalie kwa spidi, utaona ninachokisema hapa. Yeye ana uwezo kabisa wa kutumika kuwa ako katikati hapa, anaweza akabalance na huyu, abalance na huyu, abalance na mwisho siku mambo yakaenda sawa tu. Anyway, niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini muhimu zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye. Okay, kwanza kabisa nitakuwa nimefanya makosa kubwa kama sitasema asante kwa team Double Updates na wote tu ambao bado tunaendelea kushirikiana, kushikana mikono, kujinyima, kuchanga kidogo kidogo ili dada Ayuma hapa apate usaidizi. So Ayuma anaomba tumsaidie sisi team Double Updates, na itakuwa vizuri wewe ambaye unapatana na story hii hapa kwa mara ya kwanza, au tunapatana kwa mara ya kwanza, uelewe story yake, ndo hata wewe mwenyewe ukiamua kusaidia unajua unasaidia nani na ana shida gani na mambo kama hayo. Ayuma anatoka huko Kakamega, so alinitafuta miezi 4 iliyopita na ndo wakati alikuwa anajifungua. So akanielezea kwa ufupi story yake, akaniambia mimi naitwa Ayuma, nina ulemavu hapa, sio mtu ambaye anaweza nikatembea. Kama unavyoona hapa mtazamaji wangu, nilikuwa na mume ambaye ndo baba mtoto wake, waliachana wakati anaenda kujifungua and bado hawakuwa na nyumba, so walienda kupangisha. Walipata nyumba ya 1500, double room ya 1500. So pale ndo analala nyuma, inakuwa mbele inakuwa ni kama kiosk. So kwa wakati huo, kwa sababu yule jamaa wake tayari walikuwa washaachana, ikawa stress ni nyingi, anaenda kujifungua, duka ndo hii hapa, anauza, inabidi atumie kwenye harakati za kwenye kujifungua, unahitaji chakula, mtoto anataka maziwa, mapampas, nguo na vitu hivyo vidogo vidogo. So nikamwambia kwa sasa hivi itakuwa ni vigumu, hiyo miezi 4 iliyopita, kwa sababu tuna bado line up, tunasaidia watoto hapa walemavu na yatima ambao tunawaga tunawasaidia, but nitaangalia story yako December. Amevumilia kiukweli, and hata hiyo kipindi, I mean, kipindi hicho nilimtuma mmoja wetu ambaye anaitwa Mama Magi. So Magi alipoenda, kweli kiukweli tumwambie asante pia Mama Magi kwa sababu amekuwa akisimama naye mpaka dakika hizi hapa, anamnunulia hata mapampas, hizi nguo, anampelekea shopping, amemsitiri naweza nikasema hivyo mpaka sasa hivi, at least amemsaidia saidia. So kwa sasa hivi God is good, alifaulu, alijifungua, and Magi aliporudi juzi akampata akiwa yupo, lakini matatizo ni mengi sana bado, kwa sababu ile nyumba bwana yalipwa, kioski ilianguka. Tukawa tunajaribu kupiga hesabu sasa, huyu Ayuma tutamsaidiaje? Sio mtu hata unaweza ukamtafutia kazi ukamwambia sasa kuanzia leo nenda ukafanya kazi fulani, hawezi kumove na mtoto mdogo na vitu kama hivyo. So tukafikiria na tukawa tunaongea na Magi, kama tunasema kama tunaweza tukamtafutia stock awe anauza pale kwa duka itakuwa vizuri sana, na tumlipia hata kama ni rent ya kama miezi 12, kwa sababu analipa 1500, inamaanisha miezi 12 tutamlipia 18,000, si ndio? You know, all month yuko vizuri. Then ile stock ya ile duka tukiweka kama ya 20,000 yuko vizuri, na tumuongeze hata na ka shopping 5,000 hivi, awe anajishikilia shikilia. Unajua sasa unaweza ukapigia mtu wa boda akakimbia pale center akakuletea hata vitu vya wholesale, ukaendelea na biashara yako, itakuwa vizuri, kwa sababu nilifikiria kumjengea and I was like, kujenga sasa na mtu hana namna ya kumlisha mtoto, si tutakuwa tumefanya kazi bure. So hata at least biashara hii tukimfanyia, jamani, hapo sasa anaweza akatafuta mwisho siku akakuta kitu cha kumlisha mtoto na yeye pale nyumbani akakula na maisha ikaendelea. So mimi nawaomba team Double Up, najua sometimes sio rahisi, but nawaomba popote pale mlipo tufanye challenge ya shilingi 20. Umenipata eh? Challenge ya 20, na 20 hii ndo itatusaidia kupata hii rent ya double room for 12 months. Hiyo itakuwa ni 1500 1500 times 12 ambayo itakuja 18,000. Hiyo the whole year tutakuwa tumemlipia rent. Then tutafute stock ya 20,000. Hapo stock atakuwa nayo vizuri sana.
Si ndo vitu vidogo vidogo, sukari, majani, chumvi, penseli, watoto wanunua wanaenda shule, donuts, mandazi, hivyo vitu vidogo vidogo pale center. Then tumpe na shopping hata kama ni ya 10,000. Hiyo tunajua hakuli stock, anajibuild nayo, and I'm very sure hawezi akajilet down kwa sababu at the end of the day yuko peke yake pale. And it's around 50,000 ambayo tunahitaji kwa sababu inakuja 48, then sasa hapa 50 unaweza ukatuma mtu wa pikipiki ameleta na nini na vitu kama hivyo. So tukiwa na 50,000 Ayuma atakuwa yuko pale, there is no need ya kumtoa hapo. Tuweke tu stock, tulipe nyumba, shopping kidogo, tuwe bwana tumemshikilia sehemu ambapo taweza enda. Mimi naamini itawezekana.